Vilio na simanzi vimetawala katika kituo hiki cha kulea watoto yatima Igambilo baada ya kukumbwa na ajali ya moto. Moto ulianza majira saa 5 usiku wakati watoto hao wakiwa wamelala bwenini.
Jana usiku tulivyotoka saa 2 kuswali, kwanza tuliingia tukaangalia TV, tukaambiwa tukalale ile saa 3. Taa zikaanza kunanili kusumbua, zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima. Ile balbu ilipopasuka, cheche zikaanza kuruka. Tukawa tujazima umeme, cheche zilivyoanza kuruka zikarukia kwenye godoro. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, pumzi ikawa hatuwezi kuhema vizuri, tukatoka nje. Kaanza kupiga kelele, majirani yetu wa karibu wakawa wamekuja hapa.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo ya moto ambao ni wakazi wa kata ya Misha, kijiji cha Igambilo, wamedai haikuwa kazi rahisi na nyepesi ya kuokoa watoto wote wapatao 55 waliokuwa wamelala bwenini.
Tulipokuja tukakuta baadhi ya watoto wametoka, lakini moto ukawa umeshika mlangoni pale. Tukajitahidi pamoja na wasamaria wema, wanakijiji kwa ujumla, kuzima moto, lakini jitihada zikashinda kudra.
Moto kwa bado kwa upande wa magharibi kule pembeni sio mkubwa sana, ikabidi sasa tuanze kuingia ndani kuangalia sasa ile miili, na kweli tuifanikisha kuitoa.
Wamesha kuwa mafuu tu, yani ni hivi hivi, hakuna nyama wala huwezi kumtambua tena, huyu ni yule fulani, huyu ni yule fulani. Kuna chakula kingi humo ndani ambacho wangekula mpaka mwaka uishe, lakini kulikuwa kuna mandoo hayo ya mafuta, si ndio yameongeza na huo moto ukazidi kuwa mkali zaidi.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora limekiri kituo hicho cha watoto yatima hakikuwa na vifaa vya kukabiliana na moto kwa hatua za awali pindi pale majanga ya moto yanapojitokeza.
Tulikuta moto umeshaenea katika lile jengo ambalo linatumika kama ni bweni kwa ajili ya kulala watoto yatima wale. Basi mara moja kazi ya kuzima moto ule ilianza, na bahati nzuri naye wananchi walikuwa wameshafika pale, kwa hiyo tukashirikiana nao. Kabla ya tukio la moto askari wa jeshi la moto na uokoaji walikwenda pale kufanya ukaguzi na wakatoa ushauri kuongeza mlango katika bweni la wavulana, kwamba mlango ulikuwa ni mmoja tu, ikitokea hatari watashindwa kujiokoa.
Serikali ya mkoa wa Tabora imetoa pole kwa kituo hicho cha watoto yatima.
Kulikuwa na uhitaji wa magodoro 35 ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari ameshawasilisha. Chakula kiliungua pale ambapo pia nacho ameshakiwasilisha. Ni kwamba watoto wale kwa sababu ya psychological watawaondoa pale kwa muda, watawapeleka kwenye vituo vingine wakati kituo kile tukiwa tunakifanyia ukarabati.
Aidha, miili ya watoto wote watano waliofariki dunia imefanyiwa mazishi leo majira saa 10 jioni ndani ya eneo hilo hilo la kituo cha Igambilo cha kulelea watoto yatima. Juma Kapipi, Tabora.
UFM kutoka Tabora.